Yake kwa lugha nyingine akaambiwa, bwana, una virus takriban 42,000, akaambiwa una virus 80,000 na kitu. Mbaya zaidi akaambiwa umeongezeka kufikia 140,000 na kitu. Lakini baada ya muda akiulizwa, dada, unatumia dawa vizuri? Anaambia kwa wakati, nimeweka alamu, kila kitu kiko sawa. Kumbe lililokuwa ndani ya moyoni mwake anafanya uchunguzi kujua ukweli uko wapi, uko kwa T.R.Msigwa au hupo katika hospitali husika. Imekwenda hadi siku 3 nyuma kutoka leo, amekwenda kuchukua majibu yake, amepongezwa na kupigiwa makofi na hospitali husika kuwa viral load yako inaonekana unatumia dawa vizuri, virus hawaonekani, uko salama. Akasema hakika Mungu ni mwema, hawa jamaa kumbe ni waongo, wamenipotezea muda wangu, wamenifanya mimi na familia yangu iwe na mgogoro, kwa sababu mume husika alitaka mke aendelee kula karanga, kuwa T.R.Msigwa si mkweli, kwa nini anamuamini na anamfuatilia? Dada kwa sababu ana taaluma na ameamua kufanya uchunguzi, akakubali kubaki kwenye msimamo. Tafsiri yake tumeipata, kumbe unaweza ukatumia dozi mbili ukakaa mwaka mzima bila kula karanga na afya yako ikaimarika, na mashine ya viral load isione kiwango chochote cha kirusi kilichokuwa ndani ya damu. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake imetuinua kuthibitisha kumbe unaweza ukatumia dozi moja ukakaa takriban mwaka mmoja. Tafsiri ya pili, umepunguza gharama ya